Labda utuambie mchezo uliopita kwa namna gani pengine umewapa nguvu kufanya maboresho ya maandalizi kuelekea katika mchezo wa kesho.
Ya, unapopata alama tatu lazima umshukuru Mungu kwa sababu najua bado tuko chini, tunapambana kutoka chini kwenda juu. Sasa unapopata alama tatu hata vijana kidogo kile confidence inakuwa inaongezeka zaidi. Kwa hiyo kikubwa kwamba kama nilivyosema tumeshapata point tatu, mechi iliyopita imekwisha, tunajipanga dhidi ya Fountain Gate. Tunajua ni mechi ambayo itakuwa nzuri, mechi itakuwa ngumu kwa pande zote mbili kwa sababu wao Fountain Gate pia wanahitaji alama tatu na sisi tunataka alama tatu. Basi nadhani watu wategemee kuona mchezo mmoja mzuri wenye ushindani mkubwa sana hapo kesho.
Na labda unaweza ukawaongea na mashabiki wa Pamba Jiji na wadau kuelekea katika mchezo huo?
Ya, cha kwanza kwanza niwashukuru wadau, washabiki wetu na wana Mwanza wote kwa ujumla ambao mara nyingi mechi zetu wamekuwa wakija kutusupport. Kwa hiyo kwanza nawashukuru sana, pia wasichoke, waendelee tena kesho waje kwa wingi kuhakikisha kwamba wanatupa support, wanapa support vijana, wawe na morale zaidi wanapoona kwamba washabiki wao wamejaa uwanjani kuja kusupport, mwisho wa siku tupate matokeo mazuri, hakuna kingine.
Labda kuna wachezaji wote ambao watakosekana kwenye mchezo huo?
Ya, kama ilikuwa mechi iliyopita, unajua kama unapocheza mechi kila baada ya siku mbili tatu ucheze game, so inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo majeruhi wapo, lakini nadhani watakuwa kupata nafasi ya kutuhakikisha kesho, na mimi naamini watafanya vizuri.
Asante sana. Na ni kocha Fredi Felix Minziro Baba Isaya, lakini pia tupate kumsikia mchezaji Sharif Ibrahim, naye pia tujuze namna ambavyo wamejiandaa kuelekea katika mchezo huu ambao unatarajiwa kuchezwa hapo kesho. Sharif Ibrahim, karibu sana. Hebu tuambie namna ambavyo mmejipanga kuelekea katika mchezo huu kwa lugha unaifahamu.
Good morning, everyone. I'm happy to be here, and I'm happy to be here.
Okay, your preparation?
Yeah. The team is very, very good actually, and we are ready for the fight tomorrow.
What do you speak with your fellows when you are ready to the next game?
Yeah, what makes us to be strong at the moment is the fighting spirit we have during our match, and for us all the remaining match is like a final for us. So we don't have, our objective is not to lose any of them. Yeah.
Okay. Talk to your fans.
Yeah. We just ask to all fans to be there, to come to continue to support us, and we cannot disappoint them. Yeah.